Kesi inayowakabili washtakiwa 9 wa mauaji ya ASIMWE NOVART aliyekuwa na ualbino imeendelea Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba, ambapo hii leo imesomwa ripoti ya uchunguzi wa mshtakiwa namba 1 Elipidius Rwegoshola ambaye ni padre wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba aliyekuwa amepelekwa Hospitali ya Isanga Dodoma kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa afya ya akili. Hatua hiyo ya mshtakiwa huyo kupimwa afya ya akili ilitokana na ombi la wakili wa utetezi Projestus Mulokozi ambaye aliliomba Oktoba 25 mwaka jana kuwa mteja wake ana tatizo la afya ya akili na kuomba afanyiwe vipimo. Ripoti ya uchunguzi ambayo iliandikwa na hospitali hiyo Disemba 16 mwaka jana ilibaini kuwa mshtakiwa huyo hana tatizo la afya ya akili na hivyo mahakama imeendelea na hatua za awali za usikilizaji wa shauri hilo. Katika usikilizaji wa hoja za awali zimewasilishwa jumla ya hoja 21. Moja kati ya hoja hizo imekubaliwa na hoja 20 zimekataliwa na washtakiwa hao, na ndizo ambazo zitakazotolewa ushahidi katika usikilizwaji wa kesi ya msingi. Upande wa jamhuri wa kesi hiyo utakuwa na mashtaka 52 na vielelezo vya maandishi 27 na vya kushikika 10, na kwa upande wa washtakiwa wapo ambao watakuwa na mashahidi ila hawakuwaweka hadharani. Jaji Gabriel Malata anaendesha kesi hiyo amesema kuwa kila mshtakiwa katika kesi hiyo atakuwa na wakili wa kumtetea na shauri hilo limeahirishwa na litapangiwa tarehe nyingine ambayo itatangazwa na mahakama hiyo.